Mapokezi kama haya yana maana gani kwenye career yako ya muziki?
Ah, nina furaha sana. Yeah, I'm so happy. Nawapenda sana jamani, asanteni sana.
Yeah.
Yeah. I hope mmeenjoy, I hope mmependa mziki mzuri, yeah?
Yeah.
Yeah.
Jamani.
Mapokezi kama yanakuwa yana ni motivate sana, yananipa moyo.
Oh, yes.
Unasema yeah, so I can do this.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ni ngoma yake ya tatu by the way tangu aanze muziki, lakini amekuwa akifanya vizuri.
Yeah.
Kila ngoma inayotoka ni inakuwa kali zaidi ya ile iliyopita. So tumekuwa na watoto wa kike wazuri warembo wachache kwenye kiwanda cha muziki. Huyu ni mmoja wapo na amekuja mbele yenu, anahitaji mumpokee. Nimezungumza kama mtangazaji, lakini kwa kujua kipaji, sijazungumza kama labda msemaji
Yeah. Yeah.
ambaye alijua kipaji. Nimezungumza kama mtangazaji ambaye nimeona kipaji, si ndio?
Kipaji.
Eh? Haina noma. Karibu sana. How do you feel being here once again?
Asante sana. I feel so good, so good.
Oh yeah. Oh yes.
Today the vibe is fire.
It's dope, yeah?
Yeah, it's so dope. Kwa kweli watu wana vibe and there's so much love and it feels so good to be here.
Yeah.
Oh yes. Positive vibe only. Sasa naanza kwa maswali kutoka kwenu matatu kabla mimi sijaanza. Peleka mic.
Chapkwa.
Sababu kila saa unamaliza maswali yote, sasa tutauliza nini?
Nani, nani, nani?
Haya, naanza na nyinyi mshindwe cha kuuliza.
Tunaanza hapa mpaka hivi au sio? Chapkwa.
Bwana, mimi na swali moja kwako.
Simama kidogo alafu jitambulishe.
Unaitwa nani kakaangu we?
Naitwa Breeze.
Nani?
Breeze.
Breezy.
Yeah.
Hi, please.
Okay. Kutoka?
Kutoka chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Yeah.
Okay.
Swali langu ni moja, upo single?
Sio upo kwenye hali gani ya mahusiano, upo single?
Ah, busy. Mbona unataka niseme uongo uongo hapa sasa hivi?
But sema ukweli, tumesema tuulize maswali na nimekuuliza swali. Kwa hiyo unaweza ukasema ambalo nice.
Labda ulikuwa unataka nini?
In short ni kwamba na kama haupo single unaweza ukanigea ma call nini?
Oh yo! Oh yo! Yeah, I love his confidence.
Wanaume! Wanaume!
Eh? Jamani wanaume, mnaona kijana mwenzenu alivyo na confidence hivyo, eh?
Confidence kubwa sana.
Jamani.
So umemuelewa sana Breezy, eh? Vitu vako.
Sijasema vitu vyangu lakini nataka tufunzane mambo. Maana mimi mwenyewe ni msanii naimba. Na mimi naimba, kwa hiyo nataka confidence alionyesha hapa ni ya hali ya juu.
Oh yes.
Na akaonyesha kitu fulani hivi ambayo kani inspire, nataka nijifunze kupitia kwake yeye. So
Nini umeona?
Muziki na usingo very good.
na ila ni kwamba swali langu bado sijajibiwa. Upo single?
Nitakugea macall.
Sasa hivi imepita jamani eh?
Isha kazi.
Okay. Swali lingine?
Cha mkoa wa nani?
Naitwa Nicodemus.
Nicodemus kutokea Dar es Salaam School of Journalism.
Yeah. Ndio.
Karibu.
Nilikuwa na swali kwamba kulingana na unavyoimba na sauti yako, je, ushawahi kufikiria kufanya kazi na Abby Chams?
Abigail Chams.
Sauti.
Yeah.
Amekaa kishua eh? Fulani hivi slim fresh.
Kama hajui kupika ugali hivi.
Yeah, by the way, Abby Chams ni msanii very talented. Ni mdogo wangu, by the way. Yeah, and of course, ipo siku tutakuja tutafanya kitu pamoja. Yeah.
Ndio safari ya muziki imeanza.
Yes.
Aya, swali lingine.
Ya, naitwa George.
G.
Ya.
Watoto wakali wanakuita G ukiwa na hela sasa hapo.
Ndio.
Jimane.
Hi G.
Asikia.
Hi. Sorry. Kwanza umependeza.
Asante.
Cha pili, kuanzia umeanza kwenye tasnia ya muziki, ya kuna msanii yoyote labda alishakupa support?
Ndio.
Okay. Yeah.
Support ya aina gani, maybe?
Yani support kwenye uimbaji wako muziki, tasnia hii ya muziki?
Yeah, wapo watu ambao wana support. Inaweza ikawa sio public, lakini unajua pia kupata ushauri, kukutana nao hapa na pale pia ni support. So yeah, wapo ambao wamesha support.
Hongera.
Asante.
Hongera sana Aira.
Okay.
Wapi hapo? Mheshimiwa.
Kwa Zaila maswali kama 50,000.
Mambo.
Zaila.
Poa, vipi mrembo?
Poa, mzima eh?
Mzima.
Mzima eh. Twende kazi.
Mimi ni Habiba kutoka DSJ College. Na swali moja ya katika tasnia yako ya mziki, una changamoto gani ambazo zimetokea kwako?
Abiba. Okay.
Najua ni mwanamke, kuna changamoto tofauti tofauti, kwa hiyo tunaomba utuambie.
Okay. Ma producers ndio,
Yeah.
Yeah.
tangazaji si ndio, madirector.
Wanakufanyaga nini maproducer?
Alafu mtoto mwenyewe piskali.
Maproducer anasemaje?
Swali zuri sana. Yeah, kama unavyojua kuwa mimi ni independent artist, solo artist, yani ni msanii ambaye najitegemea, siko kwenye label ama kitu chochote cha namna hiyo. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi, kama mnavyoona tunajaribu kupambana kuwapa mziki mzuri, visuals nzuri, so yote hiyo ni funding. Kwa hiyo ukiwa unafanya mwenyewe independent inakuwa ni ngumu kidogo kuliko ungekuwa na support ama ungekuwa kwenye label. Lakini kama mtoto wa kike pia, changamoto zipo zinatokea. Sean, unaona ulivyokaa vizuri. Yeah, unajua kukutana na maybe watu wa kwenye media, wa kwenye industry, vitu vinaeleweka.
Yeah. How do you overcome?
So yeah, maybe tuongelee kwenye ku overcome. Nahisi ni kujitambua.
Okay.
Yeah, kitu kikubwa ni kujitambua, kujua unataka nini, unataka uwe wapi na kujiheshimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haya, umeelewa Abida, na wewe ukiingia kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, wewe pia mwanamke.
Yeah, hakikisha unajitambua, unajiheshimu na usiuze utu wako kwa kupata kitu chochote.
Yes. Chochote.
Siku yako itafika. Nguvu zako, hard work ndio itakusaidia wewe kufika pale ambako unataka.
Okay.
Hizo zingine zitakuwa ni shortcuts tu.
Haya.
Yeah.
Swali la
Lingine chap chap.
okay, la pili kutoka mwisho, unaitwa nani?
Naitwa Dickson, ni international.
Okay.
Yeah.
Yeah, ndo wanavyotamka wenyewe.
Yeah.
International.
Yeah, international.
Okay.
Yeah.
Sauti yako ni nzuri na inshallah utafika mbali kwa sababu unajua
Amin.
Amin.
kuimba.
Amen.
We receive.
Amin, amin, Allahumma amin.
Kabla nilikuwa nataka nijue, kabla hujaanza muziki ulikuwa na talent gani kabla ya kuanza kuimba? Na ulivyoanza kuimba ni msanii gani ambaye alikuvutia ukasema ya ngoja na mimi niimbe kwako wewe?
Okay. Sawa.
So kabla ya mziki, actually ukiachana na kuimba, mimi nacheza pia, nachora.
Okay.
Lakini pia nina degree ya biashara.
Okay. Heshima.
Thank you. Asante. Lakini kuimba mziki naimba tangu niko mdogo. Ni kitu tu ambacho nilikuwa sijaingia kwenye industry yet, lakini ni kitu nafanya tangu niko mdogo. Kwa hiyo iko kwenye damu. Sijui nimekujibu swali lako. Inspiration, yeah.
Yes, yeah.
So msanii ambaye ameni-inspire, nimekuwa nikiwasikiliza kina Rihanna, Beyonce, lakini hapa nyumbani kuna
Amuone ngoja, amuone anafanana na msanii gani hapo.
Yani kaka ndo nakuja kwenye swali la yule kule man.
Yaani mkikaa kabla hajasema mimi nishamjua.
Yeah. Yeah.
Atakayepatia kuna zawadi yake.
Nani hapo?
Anavyoimba, mavazi na kila kitu.
Huyo ananiambia nani?
Bongo. Bongo hapa.
Bongo time. Hujasikia mimi sijui kupika ugali. Sio mna mic hapo.
Sasa Abigail huyu akiwa mdogo anamwangalia, yani akiwa umri fulani hivi akimwangalia Abigail hata alikuwa hajaanza muziki. Mbona jamani anaonekana mimi nikimwangalia.
Like Vanessa Mdee.
Puta una akili sana hata darasani. Yeah.
Vanessa.
Yeah, so kwa hapa Bongo my inspiration muda wote alikuwa ni Vanessa Mdee.
Yes. For sure. Yeah.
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 Kwa heshima.
Thank you.
Chap Njombe Kidi. Njombe Njombe.
Bwana, mimi ni Ashel.
Natokea
Njombe mwenyewe.
Njombe Makambako, Tanzania.
Karibu sana.
Kwa kila mituke.
kule kule baridi linapovuma
Tulia.
Kule kule baba.
Yeah.
ni Njombe na sio Ruvuma. Let's go.
Bwana, mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni msanii mpya.
Ndio.
Yaani jamii imekupokeaje? Na wewe umeionaje? Jamii imekupokea vizuri au iko slow?
Yeah. Au kawaida au vibaya.
Au kawaida au vibaya?
Yeah.
Kwa upande wangu mimi, kwa mtazamo wangu, naona nimepata mapokezi mazuri.
Okay.
Yeah, mapokezi yamekuwa mazuri, a lot of support, love. Kwa mfano Uongo Uongo, nimeitoa ina siku 2 tu, lakini YouTube tayari tuna views 40,000 na kitu sasa
Okay.
Ongea.
hivi.
Makofi mengi
So
Wow.
msanii mpya.
yeah, so kwangu mimi inanipa moyo sana na ninashukuru sana Watanzania walivyonipokea na naomba iendelee, hiyo support iendelee kwa hivyo.
Inawezekana 80% ama 70% ya wao waliofika humu ndani ukawa mgeni machoni mwao.
Yeah.
Si ndio manake?
Yeah.
Yes.
Definitely.
Lakini walipokupokea baada ya kukuona unavyoimba, it's like wamekujua miaka mingi.
Yeah.
Yeah.
Inakupa picha gani kwenye sanaa yako?
Inaniambia tu kwamba nachofanya ni kizuri.
Kizuri.
Yeah, inaniambia kwamba nachofanya ni kizuri na niendelee kufanya na kukaza buti.
Fine. Kazabuti.
Yeah.
Yeah, yeah.
Sikia anavyoongeaongea kama hajakaa bongo, kama kakaa lembe.
Yani kama yuko bongo.
Huyu hajasoma bongo, kasoma lembe.
Yeah.
Sio chini ya mwembe, kibongobogo. Wanaosoma pale ni wazembe. Amesoma zake visiwa vya Komoro au sio bwana huko eh.
Woo!
Anaweza kuwa na wakishua maneno tujasema.
Oh, that's why it's a Queen of Caribbean.
Yeah.
Caribbean.
Oh.
Nafikiri Caribbean, Caribbean. Swali la mwisho kutoka nani? Puta ma mtoto mzuri.
Yeah. Huyu hapa bidada mkali. Alicheza na Dayo na Eli.
Tolu. Huyu labda ndo Miss DSJ ajaye. Twiga fulani kwa heshima.
Au ndo bonge la dada, ukisikia bonge la dada.
Ngoja nimvulie miwani. Huyu anafaa kuwa Miss DSJ.
Anaenda.
Twende kazi.
Naitwa Nahia.
Hi, Nahia.
Okay, nice. Nimependa hiyo.
Swali langu ni kwamba umesema kwamba wewe ni independent artist.
Yes.
So je, unatamani kuingia kwenye lebo yoyote hapa Tanzania? Na kwa mfano ikaja mkataba kutoka King Music, kutoka WCB, African Princess au Konde Gang, yote inakufiti. Je, utapenda kuingia kwenye lebo gani?
Ten, ten.
Nyingine hapo zimekufa, nyingine zimefufuka, zimezikwa, nyingine zipo. Haya, twende.
Kwa sasa hivi, kwa sababu ndio naanza, ningependa kuendelea kuwa hivi hivi a solo artist. Kuwa kwenye label kuna faida zake, lakini kwa upande wangu kwa sasa hivi nahisi nahitaji kuwa solo artist kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulienda Mwanza bwana, isivyo bahati ukapata jeraha la mguu. I don't know what's happened.
Yeah.
Nini kilitokea?
Mambo ya barabarani tu. Well, nilikuwa nimechelewa ndege.
Okay.
Mimi ni mchelewaji wa ndege mkubwa sana.
Hamna kukuamsha. Kijana, umejua sasa relationship status yako ikoje, sababu no one zaidi ya alarm hakuna wa kumwamsha.
Golden vipi? Golden. Where's Golden?
Mbona tushazungumza au anataka azungumze? Okay.
Actually, so nilichelewa ndege.
Ulipochelewa ndege?
So nikafika pale Selander Bridge and then kwa kuna foleni.
Okay.
So nikashuka kwenye gari, then nikachukua boda. And wakati tunapita tukagusa side mirror
Boda nyingine au gari?
ya gari.
Okay.
And haikufanya chochote, haikuharibika, haikufanya nini, ili move tu ambayo ilitakiwa manually airudishe. So that yule mzee sijui, sio kwa kumvunjia heshima, lakini I feel like alipata sijui gari ya uzeeni, I don't know. But alishuka kwa gari, sisi tulikuwa tunageuza, akashuka kwa gari, akakuja mbele yetu,
Akakuja.
akapiga, I think alimpiga boda ama begi yangu. So tukaserereka, nikadondoka, yeah.
Oh my God.
Sorry.
So yeah, it was the worst experience.
Pole sana.
Kwa kweli ile siku niliumia sana kwa sababu yule mtu alihitaji tu kutumia ubinadamu.
Yeah, yes, na uliwahi ndege?
But yeah. Actually ni ajabu sana kwa sababu niliendelea bado na maumivu, lakini nilikuwa na wenge nikaendelea kwenda airport. So yeah.
Uliumia ndani ya ndege ndo unafeel maumivu.
Wenge BCB.
Nilipofika check-in then ndo nikagundua nimeumia sana, nilichanika, so they had to do first aid pale.
Okay.
Nashukuru Mungu ilikuwa ni business class, so they gave me first aid pale, wakaniruhusu kuingia. Kesho yake ndo nikagundua jinsi nimeumia sana, yeah.
Kaamua kushare na sisi.
Yeah.
Tukakupa pole pale, lakini umepona sasa hivi.
Nimepona, si mnaona nilikuwa nayarudi hapo.
Noma.
Yeah.
Pole sana bwana.
Sawa, na video yetu hii hapa imegharimu kama shilingi ngapi? Ya uongo. Nimeona sasa hivi yani unakuja. I appreciate your movement by the way.
Thank you so much.
Ni big time unapiga movement na kuwa proud na wewe kila siku.
Thank you so much.
Tumetoa hela mfukoni najua kwa sababu hatuna management, tunakusanya hizi za biashara zetu tunaweka. Shilingi ngapi tumeweka safari? Hata kuweka sifuri. Inawezekana inspiration.
Ni kwa wanaoelewa, I think wanaweza kaona kwamba ni investment kiasi fulani imefanyika, ni investment ya aina yake imetumika hapo.
Okay.
Ila nisingependa kutaja kiasi ya.
Okay. Na Mariot ana mchango gani kwenye muziki wako? Umeona?
Nimependa sana umeniuliza hilo swali.
Yeah.
Mariot ana asilimia almost 70 ya mchango katika safari yangu sasa hivi.
Okay.
Ndio director wangu, ni partner wangu pia kikazi.
Okay. Okay.
Mtu ambaye tunashauriana mambo mengi. He's a very creative person.
Okay.
Yeah, so ana mchango mkubwa sana kwenye visuals kama unavyoona.
Oh yes.
Yeah, so nashukuru sana na nathamini sana mchango wake.
Mchango wako.